Kuhusiana na siyam. Wengi katika Waislamu wanauliza hal yajuzu siyam fi hadhihi al-ayyam al-ashr am la? Aljawab ayuha al-ikhwa, la shak, kama mnavyojua, la shakka abadan wala yashukku fi dhalika muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama fi al-hadith alladhi marra ma'ana al-an qabla qalil, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatha ala al-amal salih, ametilia mkazo juu ya kufanya amal salih. Wala yashukku muslim, na muislamu hana shaka kabisa katika nafsi yake, anna siyama min al-a'mali salihah, kwamba saum ni miongoni mwa hizi a'mal salihah, bal siyam min afdali al-a'mali salihah, moja katika amali bora kabisa ni siyam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, hakuna anayejua thawabu ya siyam. Siyam asnadahu Allah azza wa jalla ila jalalatihi ilayhi subhanahu wa ta'ala, qal fa innahu li wa ana ajzi bih, mimi nitakayelipa thawabu ya siyam. Idhan as-siyam ayuha al-ikhwa thawabuhu adhim, wa idha kana thawabuhu adhiman fala yashukku muslim annahu yadkhul min jumlati hadhihi al-a'mal as-salihah, kwamba hii siyam bila shaka inaingia katika hizi a'mal salihah, pamoja na kwamba imekuja vile vile katika sunan, fi sunan an-Nasa'i wa fi sunan al-Baihaqi bi sanadin ikhtalafa fihi al-ulama, baadhi al-ulama ikhwan sahahu hadha sanad wa ba'dhum dha'afuhu. Mimman sahaha hadha sanad المحدث الشيخ الألباني رحمه الله تعالى، صحح هذا سند أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم التسع من ذي الحجة. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga siku 9 katika Dhul Hijja. Lakini tunasema ayuha al-ikhwan, hata kama hadha al-hadith hal lam yathbut ala qawl ba'd al-ulama, kwa kauli ya baadhi ya wanazuoni wengine ambao hadithi hii kwao haikusihi, tunasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuhimiza Waislamu wafanye a'mal saliha, na a'mal saliha min jumlatiha as-siyam, kuna mengi katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam yuwahimiza, lakini yeye mwenyewe kwa hakika hawezi kuyafanya kwa sababu ya mambo mengi ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anajihusisha nayo. Ukiangalia katika sunan, ukisoma katika sirat ar-Rasul alayhi salatu wasalam, kuna baadhi ya nawafil, kuna baadhi ya sunan Mtume alayhi salatu wasalam aliyoambia Waislamu wazifanye, yeye hakuzifanya kwa sababu fulani zinajulikana katika ilmu ya sunna. Kwa hivyo haimaanishi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam, kama ilivyo katika hadith Muslim inda Aisha, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam ma sam hadhihi al-ayyam, Mtume hakufunga siku hizi 9. Hadi fi hadith Aisha inda Muslim, hakufunga hizi siku 9. Lakin la yunafi dhalik annahu alayhi salatu wasalam hatha ala as-siyam, haigongani na kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amewahimiza Waislamu wafanye a'mal salihah, wa min jumlati a'mali salihah as-siyam. Bali al-Imam at-Tahawi fi Mushkil al-Athar, kitabu chake mashhur Mushkil al-Athar, al-Imam at-Tahawi amejaribu kuzileta hizi hadithi mbili pamoja, jam' baina hadhain al-hadithain, hadith Muslim an Aisha wa hadha al-hadith fi Sunan an-Nasa'i, kwamba huku Mtume alayhi salatu wasalam lam yasum hadhihi al-ayyam, wa huna anna nabii sallallahu alayhi wasallam sama hadhihi al-ayyam. Akazileta pamoja, akabainisha kwamba hadithi hizi mbili hazigongani, hadithi hizi mbili hazigongani. Almuhim ya ikhwan, hapana utata wala hakuna aina yoyote ya mushkil kwa kuhusiana na siyam hadhihi al-ayyam at-tisa. Kwa yule ambaye hatoweza au atapitwa na kufunga hizi siku 9 kwa sababu fulani, ni siyam ya sunna, ni siyam ya nafila, yule ambaye hatakuwa na uwezo wa kufunga siyam nafila, basi afanye bidii, afanye bidii sana ayuha ikhwan, asipitwe na yaumu Arafa, asipitwe na yaumu Arafa, kama ilivyokuja thawabu yake na kama ilivyokuja fadhail yake tunazijua fi sahih Muslim ani nabii sallallahu alayhi wasallam yukaffiru sana almadhiya wa allati taliha au allati ba'daha. Kwa hivyo ni fadhila kubwa na ni fursa kubwa na ni zawadi kunjufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao hawatakuwa na fursa au uwezo au namna ya kufunga haya masiku matisa, basi afanye bidii hii siku ya Arafa isimpite.